Usiwahi nipigia No,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, or like this video na comment, alafu na share. So guys, mkiweza kuangalia hapo hivi, niko na Roba na niko na Masai. So Roba ameweza kuniita hapa nje. I think mnajua kwamba hapa ndani ndo mkwamano umefanyika. So Roba's brother amekuwa ameleta kizaazaa hapo hivyo. So Roba ameniita hapo hivi, sijui kuna nini la kuniambia, lakini guys, acha tusikie cha anasema. So guys, stay tuned, remember to like this video, achilia comment yako alafu pia hiyo comment ambayo ndio nani atafuatilia Roba na ajue lipi la kufanya. Masai, before nifikie Roba, hali yako vipi?
Ndio. Hali yangu, siwezi sema hali yangu ni nzuri. Hali yangu hapana mzuri sana sababu najua unapoangalia ndugu yangu ako kwa hali kama hii, kwa kweli kusema ukweli, mimi siwezi nikajisikia nikiwa sambamba sababu mambo yameenda ikawa ndivyo sivyo. Unaona Roba alienda huko akakuja, pesa yake ameenda, mrembo ameenda, mambo yameenda segemnege. Lakini mimi nashukuru kwamba sasa tumefika. Wakati tulikuja na daktari, daktari wakati alikuja tulijua sasa mambo yanaenda kuwa sambamba. Sasa wacha tuone sasa kauli ya Roba. Wacha tuone kauli ya Roba mwenyewe anasema namna gani. Sasa kuanzia hapo ndio sasa tukuja na final decision. Wacha Roba mwenyewe ajieleze kwanza, alafu baada ya pale sasa ndio tujue tunafanya namna gani. Ama naje Roba?
Ni kweli.
Roba, mambo vipi?
Yes. Mi siko poa, manake nimechanganyikiwa kabisa, kabisa, kabisa. Juu sasa nilikuwa naona sasa nakaribia pale penye tulikuwa tunataka nipate haki yangu, lakini naye kakangu mkubwa ameni disappoint na amefanya nimechanganyikiwa manake hata vitu zangu amekataa nazo documents. Sasa hata nashindwa nifanye aje juu sasa nimechanganyikiwa niwarudishe vizuri, niongee na daktari awarudishe vizuri, sielewi. Nimechanganyikiwa hapo.
So your decision ni gani? Because unajua nimeona umekaa huko kando ukajifikiria, nikawa like ni kama umehuzunika, nikashinda what's happening? So nikasema the best thing, unajua ni family ambao wanatazama pale ambao ni fans ndio ambao wanatupatia advice na wanatuambia kipi cha kufanya. So
Sasa mimi kitu nafikiria sasa ni maybe niongee na daktari niwarudishe, manake sasa kama sasa hii documents zangu za kukua legally hapa sina, bradhangu amekataa nazo.
How is that even possible? Masai, does that even make sense? Mbona brother yako akatalia vitu kama hivi?
Mi wakati tulikuwa hapo ndani, wakati tulikuwa sehemu ya ndani, ulisikia vile ndugu ya Roba alikuja akabadilisha mada. Alikuja akabadili mada na akasema kwamba oh, mimi na wewe hurumia watu namna gani? Oh, mara wanawafunga funga wanaleta mikwamano. Sasa mimi kulingana na sababu najua Roba anahitaji passport, sababu yeye ni mtu wa kusafiri safiri kila wakati. Unaona anahitaji passport na pia atasikia kuna document zako pia pata kando na passport amekataa na zingine.
Eh, documents zote zangu.
Sasa unajua kwa kweli sisi ni watu tumelelewa kwa dini na tumelelewa kwa msingi ambayo kwa kweli lazima wakati jambo la mafanyika lazima mwisho wa siku tufanye namna gani, tutafute solution. Unaona, tutafute solution. Na mimi according to my suggestion, unajua sisi wote tuko duniani, na mimi kulingana na suggestion yangu, it's just a suggestion, sijasema labda ifikie mahali kama hapo, sababu unahitaji document, unahitaji passport na pia unahitaji usafiri. Mi nafikiria kwamba Roba, hii si mwisho wa maisha. Naamini kwamba kila kitu itakuwa sambamba as long as daktari ako ndani. Mi sioni kama kuna kitu itakuwa ngumu sana. Sasa mi nilikuwa na suggest ya kwamba kama unaweza kuwa na uwezo labda kuna maagizo labda daktari alikupa, ama kama unaweza zungumza na akupe maagizo aone vile unaweza fanya. So wamesema kwamba ukiwatoanisha watatoa pesa.
Wakisema.
So, okay, Masai, nishakuelewa what you mean.
Na najua unajaribu ku try your best family isivunjike, yeye na brother yake wasikosane, si ndio?
Yeah,
That's what you're trying. Na wewe kitu najua imekupa mawazo ni wewe na ndugu yako hutaki mkosane, si ndio?
Hatutaki tukosane.
But me what I can say guys, Roba ameenda huko amefanya kazi for siku mingi sana. Pesa yake amepata, pesa yake akipata alikuwa anatuma ikuje ijenge nyumba. Roba amekuja amepata hakuna nyumba yote. Sasa hii Roba hana pesa yote, hana mahali pa kwenda. Mtu amemhost ni brother yake. Unaona? So hiyo kitu imemweka katikati ya mawazo. Asipomsikiza ndugu yake, ndugu yake anamtoa nje. Hata atakaa na yeye. Kitu kingine ku make it matters worse, ndugu ya Roba amechukua documents zake, akachukua vitu zake ambavyo alikuwa nazo na nguo ambazo alikuwa nazo, sasa amezichukua akazimiliki yeye. Hataki kumpa Roba because Roba ameingia naye kwa simu nikasikia anaongea, haongei vizuri. Jambo ambalo limefanya nikafeel vibaya because brother yake na anafaa kuwa kipaumbele katika kumsaidia Roba hapa hivi jinsi ambavyo atapata vitu zake. Mimi daktari nimeona amefanya kazi mara mingi na daktari amefanya kazi amekwamanisha wengi sana so that warudishe vitu za wenyewe. Na mtu kuna watu wengine ambao usipowapa lesson hawezi fanya, hawezi rudisha kitu chako.
kweli.
Mimi niko kwa dini ama Christian, daktari bado ni Christian lakini anasema kwamba kuna watu wengine nafaa lazima wapatiwe adhabu, wakipatiwa adhabu ndio wanafanya nini? Wanafanya mambo ambayo wanafaa because they were so rude. Uliona kwanza walichukua jembe, walikuwa wanataka kumpiga Roba, sijui alikuwa anafikiria nini, ndio maana ikafikia tukamwita daktari. Daktari ni mcha Mungu, anampenda Mungu and that's why pia akakuja hapa akasema the best way akanaweza fanya ni kufanya hivyo. So mimi what I can say, Roba nitampa muda kidogo aende kando ajisaidie peke yake because sahii Roba haezi move, hana chochote. Kwanza kuambia Robert aachane na pesa yake, mi naona ni kama nitakuwa namdanganya Roba because hiyo pesa inafaa kumkimu na imudu. Sasa ikikuja hivi Roba rudi kwa streets, does that even make sense? It makes sense hata kidogo. Hai make sense hata kidogo. So mimi cha nitasema ni kwamba Roba nitampa time kidogo, yeye peke yake ajiite kwa mkutano. Any decision atakuja nayo mimi nitaifuatilia, na daktari pia nitamwambia, nitaongea naye nimwambie Roba decision atakuja nayo tuifuatilie tu hiyo. Because Roba alimpa kazi daktari. So daktari atafuatilia venye Roba atamwambia. So Roba, what I can say ni kwamba from inside mimi ndani yangu I'm sensing like there's something that's not going okay. Kuna kitu hakiendi vizuri. Unaelewa? But mimi sina authority ama decision yote ya kukupa wewe. Hiyo inafaa umake. Hiyo inafaa ikuje from inner you. But what I can say, pesa yako saa hii situation yenye uko. Okay, kuna mahali nafikiri unasema hiyo pesa achilia. Iende tu vile inaenda. Mungu yuko itakuja ingine. But sasa penye uko huwezi ukajimudu. You need your money. Sawa?
Yes.
And sometimes ndio kitu tunasemanga ni kwamba opportunity comes once. Opportunity kujangi mara ya pili na kujanga once. So Roba, it's upon you. Masai ameshatoana idea yako na kwamba a family inafaa kustick pamoja, mkianza kwenda hivi hivi, na Masai ameona kwamba vitu zako za muhimu umenyang'anywa, hauna mahali pa kwenda. Sawa? So it's upon you. Ujiite kando mkutano, uongee kiundani wewe ufeel utafeel aje.
Hapo itabidi nipoteze kitu moja. Sasa sijui ni gani juu na kwenye naonelea juu ya ndugu yangu, najua sasa ni yeye. Naonelea nisikize kenye amenieleza, nipoteze pesa, lakini pia nikipoteza pesa sitaweza kujimu. Yaani hapa ni pagumu, lakini hapa lazima nipoteze.
Na mimi kulingana na suggestion, mimi nafikiria kwamba sababu hii Lynn na huyu jamaa wamepewa adabu, naona ni kama kuna kitu wamesoma lesson. Sasa mimi nafikiria kwamba labda kama unaweza fika kwa uamuzi, nimesema labda kama unaweza fika kwa uamuzi useme udecide uachilie, ubahatishe tu, labda wanaweza sema je, huyu jamaa ametutesa kwa muda na tukikosa kuregesha pesa anaweza kurudisha kwa hizo hali yenye tulikuwa awali. Sasa wewe mwenyewe unaweza fikiria kwamba unaweza zungumza na daktari mumalize hii maneno, alafu muone kama watarudisha bado, si daktari bado anaweza waregesha pale ama aje, kama waweza regesha pesa.
Eh.
That's my suggestion, lakini pia si mzuri. Unajua familia ni kitu ya maana sana. Unajua labda oh, unajua ni mambo ya dunia tu hapa na pale, lakini si mzuri kukosana na familia. Unajua familia ni kitu inakuanga imekushikilia sana.
Sasa wewe jaribu kufikiria hiyo sasa uamuzi ni wako. Unajua sisi hatuwezi decide. Wewe mwenyewe unaweza amua uone sasa uamuzi unaweza kuwa ni gani.
We, Roba, I'm giving you some few minutes. Fikiria your decision ambayo utakuja nao tuone itakuwa gani. Because daktari atakwambia kama utaelewana, atakwambia cha kufanya because daktari for now hayuko, alitravel akaenda Congo. Hayuko kwa sasa, si ndio? So jaribu kaa kando, jiite kwa mkutano, decide anything you decide, tuko hapa hivi, mimi nitafuatilia. Sawa?
Nashukuru.
Yes. So guys, wacha Roba jiite kando kimkutano, aongee, but what the guy did si, na the lady sio vizuri, but pia what the brother has done because ana ni kama ni kumtishia. Hakuna kitu kingine, hiyo ni kama tu kumtishia because hataki kumrejeshea vitu zake. Anamwambia tu watoanishe ndio nikupatie vitu zako. What does that mean? What does that mean? So guys, stay tuned at Levyne TV. Wacha Roba decide cha atafanya. Mimi niko hapa hivi nitafuatilia hadi mwisho. I ensure kwamba niko hapa hivi na Roba na ensure kwamba Roba anasaidika. That's what I'm going to do. Guys, you suggested mkaniambia Levyne, leta daktari asaidie Roba. Anyewe daktari ako hapa na akasema kwamba anawapa adhabu na alifanya hivyo. So what you expecting, nilikuwa nafanya expect nikuja nipate pesa imewekwa hapo. Lakini brother ya Roba amekuja ametishia Roba kwamba vitu zake hampi kama ataacha jamaa wako katika hiyo hali. So I don't know what's going on, but I'm not feeling okay about this and I'm feeling like there's something which is not going to be alright, but ni hali. Sometimes vitu zingine zinakuja, tunafuatia tu vile zimekuja. So guys, stay tuned at Levyne TV. Achilia comment yako hapo hivyo chini, advice Roba on what to do, na tuko hapa hivi. So guys, thank you.